Wamefunguliwa. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na Haleluya, haleluya, haleluya. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Bwana ni mwema. Mwambie mwenzako, nasikia raha, nasikia raha. Haleluya. Ni raha sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Nilitaka nikwambie, shetani ni baba wa uongo. Anaweza akakudanganya unamwangalia hivi hivi, na hata ukienda vipimo hospitali navyo vitasema hivyo hivyo uongo wake. Yaani ni mwongo, ni mwongo, lakini neno la Mungu ni kweli. Haleluya. Anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Watu wanatafuta sababu ya matatizo yao. Wanasema, oh, unajua kutokana na kwamba hivi na hivi hivi na hivi, basi kwa hiyo tutakupasua tumbo tutoe huo uvimbe. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Ni kisubiani tu kimebana huko. Kinacheza cheza tu tumboni. Kuna kitu kinatoka hapa kinaenda huku. Hey, usiku ndio kinakuja mgongoni kinatembea. Wewe uliambiwa mponde vichwa vya majoka, mkamate nyoka. Mimi siku hizi nakamataga nyoka tu. Ndio kazi yangu. Sasa mkamata nyoka amekuja. Ndio kazi tuliopewa. Mtawakamata nyoka. Kwa hiyo kama kuna kanyoka kanatembeaga mgongoni kanakuja mpaka eti kuna kitu kinakuja kitu gani kama sio nyoka huyo? Kamata. Mwambie we, nimekuona na kukamata na kuponda kichwa. Haleluya. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yeah.
Mtakula vya kufisha havitawadhuru. We kila siku naota usiku nakula chips. Nikiamka tumbo gesi imejaa. We ulikuwa unakula nini usiku? Eti tulikuwa kama kwenye harusi vile. Ni nyama za watu zile, sio chips kuku. Ha, amka kasirika, eti leo sijisikii kula. Hapo najisikia kichefuchefu. Kichefuchefu kimetoka wapi? Lazima ufike mahali pa kujifanyia check up na kusema no, hii hali inayoendelea kwenye huu mwili sio ya kawaida. Hii hali inayoendelea kwenye biashara yangu sio ya kawaida. Ili jambo ninaloliona hapana, sio la kawaida. Waswahili wanasema kuna mkono wa mtu. Nasema hakuna mkono wa mtu, ila kuna mkono wa pepo. Kamata, vunja huo mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani ameonea sana watu kwa sababu hawajui ya kwamba tuko vitani. Hawajui kwamba tuko vitani. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Hakusema uwezo, alisema uweza. Hey. Unaujua uweza wewe? Haupimwi kwa kilo, haupimi kwa chochote. Sio kilo white, sijui kilo gani, sijui horse. Hakuna kinachoweza kupima kitu kinachoitwa uweza. Haleluya. Lakini unachukuliwa na majitu hodari, sio wanaolalalala tu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hapo ni vitu viwili. Kuna kuwa hodari katika Bwana na kuwa hodari katika uweza wake. Bwana ana uweza. Wengi wanamuita tu Bwana. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Je, unao uweza wake? Unao uweza wake? Na inahitaji uhodari ili kuwa na huo uweza. Bwana asifiwe. Kuna gharama ambazo zinatakiwa kutolewa ili kuupata huo uweza. Jana nilianza somo nikawa nazungumzia juu ya gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna gharama, havijagi tu automatic. Kuna gharama lazima utoe. Kumfuata Yesu kuna gharama. Kuokoka ni bure.
Hata shilingi utoe. Lakini hiyo safari ya kutembea naye kuna gharama lazima utoe. Bwana asifiwe. Na ndipo Yesu alikuwa anazielezea hizo gharama. Bwana asifiwe. Mkatae baba yako, mkatae mke wako, mkatae watoto wako, kataa mume wako. Naona Grace ananiangalia kwa hata mimi unikatae dadi. Nakataa. Ukileta za kuleta kunirudisha kwenda mbinguni, nasema ishia huko. Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu alikuwa anaongea maneno magumu kweli. Ambaye ukigundua kwamba jicho lako linakukosesha kwamba usiende mbinguni, chukua bisibisi, leta leta. Nimeona jicho kama linacheza cheza, linaniunganisha na kuzimu. Chomeka, tupa kule. Sema heri utinge mbinguni chongo, lakini umuone Mungu. Mbinguni ni kuzuri eti. Lazima ufike mahali ujikane we mwenyewe uende pale. Sasa hizo gharama wengi hawazitaki. Ndio maana wanajua tu shilingi 1000 kibobo nikichukua hapo nikanyunyize pale nyumbani nizunguke nyumba. Wewe wanakudanganya, umeliwa. Yaani unakuta mtu anafikiri pesa yake ndio inamwezesha kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Ni bidii yako. Bwana asifiwe. Kiu ulio nayo ya kumtafuta Mungu, hamu ulio nayo ya kutaka Mungu atende. Nasema kila tatizo lililoko mbele yako ni size yako, na ukilipiga hilo tatizo ndipo unakwenda kwenye neema yako. Tumetofautiana matatizo na majaribu ni tofauti tofauti kwa sababu ya mission tulizonazo ni tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Majaribu ya kwangu huwezi kuyabeba na ya kwako siwezi. Ndio maana ukiniambia mtumishi nibebe, naambia koma, sikubebi. Yesu ndio alichukua mizigo yetu. Yesu ndio anabeba vifurushi. Jibebe mwenyewe, peleka kwa Yesu huo mzigo wako. Ndio maana anasema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Unataka unitwishe mimi? Kila mtu atauchukua mzigo wake na kuupeleka kwa nani? Kwa Yesu. Alafu natembea umerelax. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nibebe tu ndugu yangu, nibebe. Haya Bwana. Yesu ndiye anayeweza kuchukua mizigo yako. Yesu ndiye anaweza kuchukua hayo mateso unayoyapitia. Yesu ndiye anaweza kuchukua, lakini inahitaji bidii. Mungu ana uwezo. Jamani, Mungu ana uwezo. Haleluya. Haleluya. Ukimwona mtu analala, mvute nywele, mwambie we, lile pepo limekurudia. Haleluya. Haleluya. Maana wengine waniconnect na kuzimu chafu. Antena zao ziko sharp. Ngoa hizo antena katika jina la Yesu, nazivunja katika jina la Yesu. Yeah, tayari zimekatika. Tunajua. Yaani unaviona tu vina search, network search. Network search. Vinatafuta network ili vikunase tu. Ukikuta tu mtu amelala ujue amenaswa tayari. Mshtue tu, piga konzi tu. Mchungaji hata ku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine ni kama wamefunga macho, ni pozi tu au okay, yes. Sema haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anao uweza. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kale kaneno hila kana maana kubwa sana. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila. Hila, shetani anafanya kazi sio kwa kuonekana live live kwamba ni shetani. Anakujaga kwa mbinu stadi sana. Mpaka uje ugundue kwamba ni shetani, utajikuta umeshamtetea. Hapana bwana, sio kila kitu shetani shetani. Wengine wanakwaza tu. Tayari umeshamtetea hapa. Anasema yes, ongeza hasira, boost boost, kasirika sana. Usimwangalie hata usoni. Wengine mmezidi mijitu na akili zao. Yes, shetani anasema yes, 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 yes.
Mwambie, mpe, mpashe, akome. Sasa anatumia hila. Sasa je, hizo hila zikoje? Kwa maana kushindana kwetu, unaona sasa anarudia kushindana kwetu. Kumbe kuna mashindano, lakini ni nani tunayeshindana naye? Sisi si juu ya damu na nyama. Mshtue mwenzako, mwambie una damu, mwangalie nyama. Je, anazo? Kama hana ama kiti. Haleluya! Kama ana damu. Kuna mmoja anasema, mtumishi, damu imefika 4. Nikamwambia afadhali iko 4. Ungeniambia haipo, ningeanza kuamsha fire sasa hivi. Hao ndio tunaoshindana nao. Hao ndio tunaopambana nao usiku na mchana. Hao ndio wanatesa uchumi wako. Hao ndio wanaharibu ndoa yako. Nasema huyo jirani yako mpende tu, ila kuna mtu asiye na damu na nyama. Ukimjua huyo, utaenjoy kwenye hayo maisha. Na mioga kweli hiyo isiyo na damu na nyama, ila usipoiona, yani inakunyanyasa, inakukanyagia. Wakipima wanaona pressure imefika 300, 300. Wakipima wanakuta ni kisukari. Hivi kichumvi kipo? Okay, mimi sijui, madaktari watatuambia. Yaani wanao majina ya ajabu sana. Utasikia typhoid, oh, fangasi sugu, sijui UTI, sijui TIU, yani magonjwa ya kila aina. Na wewe umekomaa tu, sadaka zote unazipeleka kwa UTI. Kwa nini mnampenda sana huyo UTI? Sadaka zote unapenda kwa kisukari. Sasa hivi wewe una kilo ngapi za sukari huko ndani? Yaani unakuta mtu vikopo kama pharmacy iko ndani hapo. Lakini ile pepo limetulia tu. Linasema. Na unajua ukipeleka hela zako kule hospitali ni sadaka umewatolea. Unawaboost kuendelea. Niwaambia watu siku moja, hebu piga mahesabu. Hospitalini umepeleka shilingi ngapi na kanisani umepeleka shilingi ngapi? Buku huwa wanaikubali kule hospitali? Yaani tu ukisikia mtoto kichefuchefu, vipimo ni shilingi ngapi? 5,000. Sawa? Lakini nilikuwa nazicheki sadaka hapa, ni tubuku tu cha cha cha. Sikulaumu, umekamatwa. Ndio maana nataka nishughulikie hii roho ya shetani inayotesa maisha ya watu, tukaishi kinyonge saa hii. Hivi kanisa kweli lingekuwa namna hii? Kanisa lingekaa namna hii? Mtu mmoja tu anapandisha ghorofa tu shaa. Sasa sisi wote eti wengine wamejaliwa? Hakuna, wote tumejaliwa, wote tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote tumebarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Lakini adui anajua pesa ukizipata utazipeleka wapi. Kwa hiyo anapeleka kikosi cha nguvu kukudhibiti. Yaani nikwambie ni kikosi, anajua kabisa wewe hela yako, fungu lako la 10 ali napaua hii nyumba chapu. Kwa hiyo anachosema, huyu mtu ni kumdhibiti mapema huku. Ndio maana unakuta wapendwa wanapita kwenye wakati mgumu sana. Wanapita kwenye shida kali sana. Leo ndio nataka nikupe siri kwamba kuna mtu tunashindana naye, hana damu, hana nyama. Huyo mtu, huyo ndio tunayeshindana naye, huyo ndiye tunayepigana naye usiku na mchana, na ana wajumbe wake. Bwana asifiwe. Mungu ana wajumbe wake, ndio sisi. Bwana asifiwe. Shetani naye ana wajumbe wake. Ukisikia wachawi, si kwamba wanakuja kimwili, wanakuja tu, ni ile mipepo inawachukua, inawaleta huko. Sema Mungu wetu ni wa huruma. Akitaka uamke kuomba anakuambia, amka uombe. Nilikuwa naongea na ajenti wangu mmoja, alikuwa ajenti wa kuzimu, sasa hivi ni ajenti wa Yesu. Akasema ikifika hiyo saa unasikia kama kikengele nda, Hutaki, unataka, unasikia umechukuliwa. Watu wanakuona umelala pale kitandani, unapelekwa huko. Anasema tulikuwa tunakutana maeneo pale Mianzini. Si unajua kuna pembe nne pale. Tunaanza kupangiana majukumu. We nenda pitia kila duka, chukua hela. Wewe nenda, wewe nenda, wanagawana majukumu. Wewe nenda kajigeuze jini mahaba. Mtu anaona yuko anazini tu usiku. Ameshtuka tu, lakini ilikuwa sura ya mume wangu, mume wako kwa nini aje kwenye roho? Si yuko hapo hapo. Yanapangana pale, kuna vitu wananyonya ndani yako. Kuna nguvu zinachukuliwa. Umeamka, ulikuwa muombaji, hujisikii tena kuomba. Unasoma neno la Mungu, unaona tu na maruerue. Sio kitu cha kucheka nacho hicho. Ndio maana anasema tuwe hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafanya kazi. Ndio maana hapa ninapokuambia walikuwepo saa 8, tumewanasa hapa. Wameongea kabisa. Tangu saa 8 tuko hapa. Watu wa praise and worship wanyoshe mikono. Hapa kanisani watu wa sifa na kuabudu. Mnaogopa? Nitakuja wiki ijayo. Mmekuja saa ngapi? Wenzenu walikuwa saa 8 hapa. Wanaimba tu wasifanikiwe, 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 wasifanikiwe. Tena unajua yani wana suti ya Mungu tu, wasifanikiwe, wasifanikiwe, wasifanikiwe. Walipoona kuna kucha kucha wakasema, tunaiona gari inatoka pale Kaloleni. Kuna gari hey, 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 wanakuja. Hey, tufanyeje? Mkuu wa anga akasema chap, unda wingu, chap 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 chap, wingu la haraka. Nimeona vijana wanasogeza vyombo kule. Haya. Kanisa limetoboka upande mmoja. Hapo hapo shusha mvua, shusha shusha shusha. Hey. Yaani wako busy kwenye mambo yao. Kanisa vipi? Tukoje? Wanaijua nguvu yako. Wanajua siku ukisimama saa 9 usiku ukasema rima sakatanandara. Hey, wamekwisha. Ndio maana wanakudhibiti. Nasema leo sijui kitu gani, najisikia uvivu, unajisikia. Na unatega sikio kujisikia. Badala kusema wewe uvivu ondoka, niachie. Yaani lazima uwe mkali. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Haleluya. Yaani ulimwengu wa roho ungeona jinsi wachawi wanavyofanya kazi zao. Maana wao ni adhabu. Ukileta mchezo tukipiga, unachopigwa ni cha hatari. Tulikuwa Kisii kipindi fulani. Sisi huku tunajivuta vuta, tulikuwa na kwaya ya Bubujiko. Oh, mimi kazini sijui watakubali. Sijui itakuwaje. Mtumishi wa Mungu yuko kule anasema jamani njooni haraka. Huku naona mashambulizi ni makali. Na nyinyi tukiimba pamoja kuna kitu kitafanyika. Huku kila mtumishi, unajua kazi inasumbua, tuko busy sana kazini. Mtumishi akasema, nakumbuka ile kauli. Akasema hamna shida, ni busy kazini. Nina uwezo sasa hivi nikamwomba Mungu hizo kazi zifutwe, alafu muwe free. Nakwambia kila mmoja alisema, acha tu mtumishi, tunakuja. Tunakuja. Pap, tukaenda mpaka kule Kisii. Kufika kumbe wachawi wameitana. Waliposikia tu, maana nguvu zetu zinaonekana, wanajua tu, wanakuja, wanaona tu. Basi waliitana wachawi wote. Unafikiri kila mtu anafanya biashara kwa nguvu zake. Kuna vinguvu. Sasa wakiona nguvu zinakuja kuharibu, wanakusanyana. Wakakusanyana pale. Wakaona hatoshi, wakaagiza majeshi yao Nigeria. Wakaja pale. Sisi tunalipiga tu fire. Tunaimba. Kwanza siku ya kwanza advertise vichefuchefu kibao. Unalala unaona kama hivi hali ya hewa, hali ya hewa.
Wapo wakuu wa anga wamekusoma. Leo sijui vipi kichwa kinanigonga, kinakugonga. Na ulivyo mshamba unang'ang'ania tu headaches na Panadol. Yaani jaribu basi angalau kemea kemea kama lisali moja. Ukita kinagoma ndio nasema vitachanganyana vyote huko. Lakini lazima nikushughulikie wewe. Bwana asifiwe. Kitu tu mtoto tumbo, hospitali, wewe sadaka zangu unazipeleka wapi wewe? Yaani unakuta kitu tu tayari. Badala ya kuanza, Roho Mtakatifu ndio akuongoze kwamba hapa sasa fanya hiki, fanya hiki. Bwana asifiwe. Tukaimba pale. Mwishoni tukakuta mtu anakuja kama amelewa huko. Anakuja, kumbe amepambana hasa. Amepambana sasa ndio amefika mwisho. Anasema na mimi nataka nife na mtu. Yaani mpaka unamwangalia unacheka. Wewe ndio ufe na mtu. Baadaye baada ya kufunguka anasema tumepambana sana kuhakikisha tunavuruga. Kila trip mliokuwa mnaenda na gari hivi tulikuwa tunarusha shilingi. Na kawaida tukirusha ile shilingi ikaingia kwenye gari hamfiki hapo. Lakini tunakuta mnakwenda mnarudi, mnacheka tu, mnaenda mnarudi, mnacheka tu. Usifanye mchezo kwenye ulimwengu wa roho, wako bize, wanatafuta wakumalize. Nilikuwa napata historia za wachungaji waliokuja kwenye hili kanisa. Jamani, wamepambana. Ndio maana tunakuja na majeshi kuleta msaada. Wamepambana. Usije ukaliangalia tukasema hawa watu hawana mipango nini? Hawana. Wanajua kitu itakayotokea hapa. Kwa hiyo kikosi, unakuta kikosi kilichowekwa hapa si cha kawaida. Si cha kawaida. Mchungaji wa kwanza, nakumbuka hii kanisa limekaa hivi hivi muda mrefu sana sana. Nilipokuwa naielezea kwenye radio mpaka nikawa nacheka. Sasa, lile kanisa lililoezekwa upande. Natamani awamu nyingine nikiwa nakuja niseme lile kanisa lililopigwa mabati ya msauzi mpaka barabara. Hey. Haleluya. Lenye kigorofa kwa pembeni. Haleluya. Yaani ndio maelezo nataka niwe naeleza. Nisiseme tena lenye bati, tena bati zenye kutu na vitobotobo na mbao zilizooza. Ni kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kubomoa ngome. Mchungaji wa kwanza nampongeza sana huyo mchungaji na mama mchungaji. Ukisikia mapito walioyapitia kwa ajili ya hii kazi ya mahali hapa. Unajua unapojenga kanisa sio kwamba unajenga kwa ajili ya, ni kwamba unalikomboa eneo hili na wanaijua nguvu yako. Alikuwepo pastor wa kwanza hapa, ana nguvu sio kawaida. Alikuwa anafunga na mke wake mwenyewe ni mwimbaji wa kimataifa. Anaimba, anaitwa mikoani huko na kule, hapa hapa kanisani hili hili. Unaona? Yaani walikuja wana nguvu za hatari. Lakini vita iliyokuwepo ilikuwa sio ya mchezo. Nakumbuka mchungaji aliniambia miezi 3 sijafumba macho kulala usingizi. Sio kwamba nakesha kuomba, macho yamegoma kulala. Yaani halali usingizi. Wewe usipolala tu siku mbili tunakuona tu ni kama aliteseka sana. Sana. Akapambana kwa sehemu yake akasema, ndugu yangu, hebu niondoke. Sasa akakurupuka mwingine kutoka Rombo. Akasema nitakomaa nayo, kazi haifi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio ameshika jahazi mpaka sasa. Nasema tunapiga hapa na Rombo tunakwenda pia. Haleluya. Haleluya. Ana kazi, amefungua kazi kubwa tu kule Rombo. Kanisa kubwa zuri limetulia. Lakini na Moshi mjini pia. Hatutapita kote huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini akasema, hili pagala nataka nilielewe. Hili pagala la kudumu nataka kieleweke. Linaelekea wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana akaweka demo kidogo, akasema hebu ofisi nizijenge ili hata ikiwezekana kulala nilale hapa hapa, ili nijue hawa wanaodema dema hapa ni kina nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana tumekuja kwa nguvu zote kwamba lazima tusaidiane. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Mmezoea yale makanisa makubwa Yana tiles ndio unakwenda, eh? Alafu ibada zao za kistaarabu zimepangwa kwa mpangilio. Ole wako uzidishe dakika, utakuta watu wananyanyua vipochi vyao wanaondoka. Wewe nani alikwambia? Tuko hapa, jua likiwaka tunasogea mbele. Ha. Ruksa kuja mpaka madhabahuni, lakini kule uruhusiwi kukanyaga madhabahu, unaharibu. Kule ni mtakatifu mmoja tu amevaa magauni yake ndio ananyata hapo madhabahuni. Sisi huku mchungaji tuna banana tu hapa tunachoelewa tunaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya makanisa mimi ndio nayapenda. Haya ndio nayapenda. Nakwambia ukienda kule kanisani kwetu kuzuri, lakini mimi napenda mitaa kama hii. Hapa ndio huduma zako zinaonekana. Maana mapepo ndio yamekaa sana huku. Yametulia yanang'ang'ana, tena yamekaa kwa starehe. Tunayakurupusha hapa, tunayapigiza hapa. Hata kama hujui kuomba utaomba tu. Lakini kule kwetu anasema anaimba flat yule. Yaani unakosoa tu waimbaji hapa. Hapa uwe na flat unaimba na kinaeleweka. Simliona pale mwanzoni kila anayejua kushika mic aliimba. Unaimba ndipo vipawa vyako vitajulikanaje? Wewe umezoea tu makanisa makubwa makubwa, hata karama yako haijulikani. Eti karama yangu ni kukosoa waimbaji walivyovaa. Ndio hiyo karama haiko mbinguni. Eti waimbaji wenyewe wamevaa vimini, yanakuhusu nini? Ndio karama yako tu. Yule ile staili gani? Ndio karama yako uliopo nayo kwenye haya makanisa. Njoo hapa, nakwambia utaimba tu. Ukiwa mgeni watakujua tu kwamba kuna mgeni katutembelea hapa. Na bahati mbaya wewe umenona nona kama mwalimu wangu pale. Simama. Hata kama hakuna mchango wa kumsaidia mchungaji siku hiyo utaitishwa. Msaada kwa mchungaji, kapu la mchungaji chapu. Kumbe mchungaji hata chakula ajue atakula nini siku hiyo. Jamani, njooni kwenye makanisa kama haya. Muatie moyo watumishi wa Bwana, wasonge mbele. Sio kwamba hawana upako, wanao, lakini ngome wanazokabiliana nazo ni hatari. Wengi wanazikimbia, wanataka kulaini laini tu ambako kuna wengine wameishalegeza huko. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tuifanye kazi ya Mungu. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Angalia mambo yanayoendelea katika maisha tuliyo nayo. Hayo maisha yako sio, ni lazima ufike mahali uzichukue nguvu za Mungu kwa nguvu. Mungu anazo nguvu eti. Mungu anazo nguvu. Leo labda niwakumbushe, maana kuna watu wamejichokea mpaka wamesahau kwamba Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu Bwana. Nakwambia kuna siku alikutana na bahari. Bahari kabisa. Watu wamepaniki, wanashindwa atavukaje. Sasa sijui hivi bahari si inaonekana kutoka mbali? We mpaka umefika ukingoni ndio unashtuka kwamba kuna bahari. Au unaanza kulia. Ni kwa nini? Walikuwa wanaongozwa na wingu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakupitisha mahali ambapo hata utaki. Lakini utajikuta unaambiwa hapa ndio njia ya kupita. Kwa hiyo kitu unachotakiwa ni kumtumainia Mungu wako. Ukitaka kumtii Roho Mtakatifu, usifikiri atakupitisha kwenye njia rahisi. Kuna wakati ni njia ambazo mpaka utasema hivi nilifikafikaje hapa? Huyu mwanaume huyu pasua kichwa tulikutanaje? Nasema umejileta mwenyewe. Ni Bwana amekuletea. Huyu mwanamke yukoje jamani? Mbona kama nilikosea? Hukukosea, ndio mwenyewe amekukutanisha naye sasa. Labda nilibilionea hilo, lakini limekamatwa. Mungu akasema nani atamwezea? Ni huyu huyu, nenda kutana naye. Haleluya! Mungu ana njia nyingi za kutukutanisha. Usikimbie matatizo, komaa nayo. Chukua nguvu kutoka kwa Mungu. Shida umeanda kutafuta nguvu kutoka sehemu zingine hizo. Mungu anazo nguvu. Haleluya! Mungu anazo nguvu za kuweza kukuondolea hiyo changamoto.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu twende katika kitabu ambacho tulianza nacho jana. Hapa nilitaka tu kukuonyesha vitu ambavyo unapambana navyo usiku na mchana. Vitu ambavyo unakabiliana navyo kila siku ni vitu gani? Tuangalie kitabu cha Luka. Luka 14 tulisoma jana. Anasema makutano mstari wa 25. Luka 14 mstari wa 25. Luka mtakatifu 14 mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Hatujaambiwa tuwachukie, lakini kuna vitu ambavyo wanaokusababisha urudi nyuma ni hawa. Bwana asifiwe. Mpaka nafsi yako mwenyewe. Ni vitu ambavyo vinasababisha mtanaswa tu, hata mpige kelele. Mstari wa 27 anasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hili neno ndio lilinigusa sana, ili 28 tunapoisema. Kuna gharama za kutoa ili kumaliza jengo, ili kumaliza mission ambayo Mungu amekupa hapa duniani. Bwana asifiwe. Anasema maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara au kujenga kanisa kama hili hapa, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema asije akashindwa kumaliza, baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kila anayepita barabara akiona hapa sio sifa, anadhihaki. Anasema hivi lile ni godown, ni kanisa? Au sasa ndio mwambie aje kusali hapa. Hongereni mnaosali hapa. Tuwashangilie jamani. Bwana asifiwe. Inahitaji moyo kuja kusali mahali kama hapa. Wengi wanataka lenye mvuto na rangi nzuri, lakini hapa ndipo kwenye baraka zako. Bwana asifiwe. Anasema wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Alianza kujenga lakini akiwa hana nguvu za kumaliza. Ndivyo yalivyo maisha ya wengi. Wana maono makubwa sana, lakini wamebaki wanapiga mark time pale. Shida ni nguvu za kumalizia. Una maono sawa, lakini nguvu zimeishia katikati. Maisha ya wengi yapo kama hili kanisa, linatia huruma. Ndivyo maono ya wengi yako namna hiyo. Leo tunakwenda kupokea nguvu za kwenda kuhitimisha yale ambayo Mungu ametuitia. Bwana asifiwe. Kama unayaona maono yako yako kama kanisa hili, kama unayaona maono yako yako katika namna hii, umeishia kwenye lenta, ndivyo maono yako yapo. Ina maana kuna nguvu zimepungua kwenye maisha yako, kuna nguvu zimekosekana. Anaendelea kusema, wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Uwe unatafakari.
Kwa nini maisha yangu yanakwama kiasi hiki? Kwa nini nikianza biashara tu inakwama haraka? Ni vizuri kujiuliza, wenzangu wana nguvu kiasi gani? Na nifanyeje ili na mimi nipandishe nguvu zangu? Bwana asifiwe. Usione wakati mwingine unasukumwa kufanya vitu, wengine wanasukumwa kutoa. Sasa mbona na jana nilitoa, toa. Wengine wanasukumwa kuomba, omba. Hujui nguvu gani iko mbele yako. Yesu alijua kwamba saa hii anakutana na kikosi kiasi gani. Yesu siku zote alikuwa anaendaga chaka peke yake kuomba, mpaka awabembeleze wanafunzi wamsaidie kuomba. Ujue jinsi ambavyo alikuwa anaiona nguvu inayokabiliana naye. Jamani, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Ni kwa sababu gani? Ya nguvu iliyokuwa mbele yake. Sasa wengi tumefanya vitu haraka haraka, tusijue nguvu gani iko mbele yako, nguvu gani zimekudhibiti. Unatoka ukoo gani wewe? Sijisifu tu, mi ukoo wa kichifu. Wa kichifu, unajua walikuwa wanafanya nini huko kwenye uchifu wao? Wametambika mambo mangapi? Ni maagano mangapi yamefanyika kuhakikisha wewe hutoboi? Historia zenu zikumbukeni sana. Kuna maagano yamefanywa huko ya hatari, ambao ingewezekana wewe huo unalala tu kanisani. Yaani iwe ndio, yani humu ndio ingekuwa nyumbani kwako ili utoke faster faster. Lakini ule uvivu uvivu wa kutii sauti ya Mungu ndio unao kusumbua. Jana nimetoka huku nakuta mama mmoja ananisubiri. Ni mama mjamzito. Ananiambia, mtumishi, nimeambiwa na Mungu nisiondoke hapa mpaka nikutane na wewe. Ili mradi unarudi lazima nikutane na wewe. Nikasema, he, shida gani? Na saa hiyo mimi mwenyewe nimechoka. Kwenye saa 3 hivi usiku. Anasema Mungu kaniambia kuna sadaka nimekuja nayo. Kabeba sadaka yake. Anasema nimeambiwa nisitoke mpaka nimekutana na wewe. Umeomba na mimi. Sema watu wanaotii sauti ya Mungu namna hii. Mama mjamzito usiku amekuja hapo. Nikaanza kuomba naye. Maombi yakaenda, vya kunaswa vikanaswa, vya kuongea vikaongea. Vilivyokuwa vinaongea nikasema nabari hii yenyewe 20 ameileta, hapana. Alitakiwa atoe zaidi. Lazima mme wake aje hapa asubuhi na hiyo hela. Kuna hili jambo wanatakiwa watoke. Bwana asifiwe. Mimi nikaona yani kama vile utani fulani hivi unaendelea. Anajiongelesha mwenyewe. Tumeomba sijui mpaka saa 5 usiku. Nikasema sasa anarudije nyumbani? Pumzika hapa hapa mama. Hebu fikiria mama mjamzito yuko hapo. Asubuhi naamka nakuta mume wake kaishafika, wametulia. Nikasema ni nini? Amefika. Anasema mtumishi, kitu mama alichokuwa anaongea ni sawa kabisa. Nilimpa 20,000 kwamba itolewe. Lakini wakati ninampa 20,000 nilisikia sauti kwa mbali ikisema 50,000. Unaona? Lakini nikaikaushia ile sauti. Unaona? Sasa aliponiambia sikubisha, maana nilijua kitu nilichoambiwa, ila tu nilikuwa napotezea. Bwana asifiwe. Asubuhi nimewakuta wamekaa pale nje wananisubiri, mtu na mke wake. Baba kaja na gari anamfuata mama asubuhi. Kwa nini wasibarikiwe watu kama hao? Bwana asifiwe. Wanajua mishonari yuko kazini. Nakwambia jana nilikunguta kila kitu mpaka pesa zilizokuwa kwenye simu zikazolewa zote. Watu kumbe wengine wanakamatwa huko. Peleka, peleka. Unaleta 20,000 tunakamata na mme wako. Waje kutana hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi unajua nikitaka kujua kwamba Mungu yuko mahali amenituma, ninaonaga tu watu wanavyoshughulikiwa huko.
Wanakamatwa. Huyu mwingine amekurupushwa, mwingine alipitaga na gari, anajaribu kuupita mlango wa pale kanisani, anaenda anakuta kichwa kama kimewekwa barafu, anarudishwa tena. Akasema, wewe hivi hela yako ina shida gani? Nikamwambia, kwani kuna nini ndugu yangu? Nimeteseka na hili fungu la 10, chukua. Yuko hela yenyewe kidogo tu. Kule kwetu nani kwenye ile dini ya kwanza natoaga hata milioni, lakini hii ya kwako imenitesa sana. Nikamwambia mtakoma mwaka huu, mzilete hizo hela zetu tukahubiri Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Injili lazima iende mbele, lakini kuna mtu amekamata pesa yako, kuna mtu amekamata uchumi wako, kuna mtu amekudhibiti, maana anakuona una kielele kwamba kila kitu kanisani, kila hivi tutafanyaje ili hizi speaker zikae sawa, tutafanyaje ili hili jengo liende. Yaani kuna wengine akiingia kanisani anapika tu ni kuiangalia mazingira. Wapigwe wasipigwe? Sasa msimwangalie ndugu yangu mchome pale, hana shida. Lakini kuna wasio na damu na nyama vinakoroma. Nasema inakuja mixer mpya, kuna mtu anakamatwa mahali ataleta. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amebania hela zetu, ndio maana unaona kinakoroma vile. Kwani tulipokuwa kule kwa wapi? Kwa Mrombo, nakwambia hatukuwa na vyombo hivi. Vilikuwepo vyombo vinauzi mpaka unatamani uchukue jiwe mrushie fundi mitambo. Lakini unazicheki sasa spika zilizokuja hivi zimetulia. Haleluya. Sasa kuna mtu amebana hela zetu kule, lazima azitoe Bwana. Bwana asifiwe. Injili lazima ihubiriwe mahali popote. Tukienda Rombo utashangaa vifaa vitakuwa nga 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 nga. Rombo nzima lazima itikisike. Bwana asifiwe. Leo nilikuwa najaribu mic, nimeenda mpaka kule, ninaomba afu watu wanasikia huko. Niko ng'ambo ya barabara kule, nikasema yes, yes, yes. Hizi ndio za watoto wa Mungu, wateule wa Bwana, makuhani wa Mungu hapa duniani. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anazo pesa, lakini kuna watu wamezishika. Lazima tuhesabu gharama. Huyu Mungu tuliyempata ana nguvu kiasi gani? Na hawa tunaokabiliana nao wana nguvu kiasi gani? Kadiri maono yanavyokuwa makubwa, maono yako, ndivyo mapepo yanavyoongezewa ukubwa kukudhibiti wewe. Kwa hiyo ni lazima ujue, usiende mbona kila mtu amelala, mkesha peke yangu, peke yako. Mungu kuna kitu amekuitia cha tofauti kabisa na wengine. Usiangalie yule katoa ngapi, yule ngapi. Kwani tunavaa uniform hapa? Kila mtu cha kwake. Ndio maana kila mtu amevaa nguo ya design yake, kila mmoja mapigo yake. Ni kwa sababu gani? Mungu ametuitia tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine tukisali kwenye makanisa yenye tiles, yani hatujisikii. Kwenye hizi mola ndio unajisikia raha kucheza cheza na kurukaruka. Na ndio maana tunapasua kila kona, injili iende mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea pale. Anasema maana ni nani katika ninyi, mstari wa 28, kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, na kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Bwana asifiwe. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Uko mahali ulipo kwa sababu umekataa kuacha vyote ulivyo navyo. Tufike mahali tujue Mungu ametuita. Tunahitaji kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Yaani hata tukiondoka hapa duniani, tukifika mbinguni malaika wao wanatupigia saluti, wanasema ili likamanda linaingia. Lilibamiza wachawi huko duniani. Lilinyanyasa washirikina huko duniani. Haleluya. Sio unafika ndio unaingia unakuta na hiki ulitakiwa ufanye, ili gari lilikuwa la kwako, na hili. Mchungaji alikuwa ananichekesha asubuhi hapa. Anasema kuna mtu alimletea gari. Ni gari la milioni kadhaa huko. Yanauzwa mpaka milioni 100. Akamwambia milioni 10 tu mchungaji, najisikia kukupa lakini nipe milioni 10. Ukilicheki kwenye picha ni Prado ya hatari. Akasema hii naona ndio itakufaa mchungaji. Mchungaji kachekecha, akiangalia kanisa, akicheki tu, akasema acha tu, ipo siku ya Bwana litakuja. Bwana asifiwe. Lakini lilikuwa ni la kwake. Hana gharama. Hana gharama. Na kagari kamoja aka jana kakazima. Watoto wakachezea betri kakazima hapa hapa, akakaacha kakalala hapa, hata hawajakaiba. Kuna magari unaliacha tu hapa barabarani, nani aibe? Ndio gari ya kutembelea mchungaji. Tunakataa. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua namfananisha mchungaji na hili kanisa. Ndivyo mlivyo wengi. Wapendwa wengi hali yao ndio iko hivyo. Yaani nyumba zao ziko hivyo. Mungu alikuwa na, yaani akikuona anajua tu wewe ulitakiwa uwe na magorofa kama 10 hapa town. Lakini nini? Hujauza vyote ulivyo navyo. Kuna vingine unavibania bania tu. Huo usingizi unaubania bania tu. Mimi ninaendelea kuuza usingizi wangu. Sasa hivi yani nikilala masaa 4 ndio nimelala sana. Ni masaa 3 2. Yaani saa 6 nalala, saa 8 nimeamka. Bwana asifiwe. Naendelea kuuza. Kule Marekani nilikuwa huko. Watu ni matajiri sana sana. Kwa sababu nini? Wanachapa kazi, sio mchezo. Ukimkuta bilionea mwenye magari 50, huwezi kuamini ukimkuta yuko busy na shughuli zake. Kama ni mtaro anachimba. Lakini shida wa huku akipata gari mbili unakuta tumbo kule. Anaanza yani aliowaajiri kadhaa. Kule unakwenda nyumba ya tajiri, hakuna hata msichana wa kazi. Wako pale tu. Mama anaenda kujipikia mwenyewe na baba anajipikia mwenyewe. Ukicheki huku nje ni matajiri wa hatari sana. Nikasema hao watu ni vipi? Wana bajeti kiasi gani? Lakini wewe kikikuchanganyia tu. Ndugu yangu, yani kama ni raha ziko huko Afrika bwana. Kule wanateseka. Lakini wamekuwa matajiri. Sasa mimi nilijaribu kuchukua zile mbinu wanazozitumia kutajirika kimwili kuzileta rohoni na kuambia Mungu atakutumia kwa namna yoyote ile. Wanatunza saa sana, maana malipo yao wanalipwa kwa saa. Sasa ili mtu awe na hela nyingi lazima ahakikishe saa anazitumia. Kwa siku mtu unakuta anafanya kampuni 3. Kule kazi sio shida, ni muda wako tu uweke vizuri. Sasa ukiileta kwenye ulimwengu wa roho, ndio maana anasema tuukomboe wakati. Bwana asifiwe. Tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Wakati umeibiwa. Mimi nimefika hapa nikaumia sana. Yaani wachawi tangu saa 8 wako hapa wanashughulika. Wapendwa wanaogopa mvua, wapendwa wanaogopa matope, wananata tu kutokana na hali ya hewa. Jamaa tena wakati tunakuja huku nikasema hivi mvua ikiwa inanyesha wachawi wanaroga? Watu wote wakaniambia wanaendelea tu kuroga. Nikamwambia na sisi je, kwa nini tusiendelee kulogua? Bwana asifiwe.
Ulimwengu wa roho wa giza unafanya kazi kwa bidii sana. Ndio maana kama una mkakati, hesabu gharama. Sio mwaka huu usipite, lazima na mimi nyumba yangu iishe. Hesabu gharama. Walioishika hiyo nyumba yako wamewekeza eti. Wamewekeza, wengine wamechinja ng'ombe, wengine wamechinja mbuzi, wengine wamechinja mpaka watoto wao kuhakikisha hiyo ndoa haifunguki. Yaani wamekung'ang'ania. Sasa wewe unasema nataka hii ndoa iwe na amani. Namtaka huyo mume kutoka kwa Bwana. Afadhali ungesema yeyote yule. Kutoka kwa Bwana. Hey, hey, hey. Wengi wamebadilisha maombi. Basi sasa Bwana leta yeyote yule. Yeyote tu nitamuokokesha mbele za. Ameomba, amechoka, ameona atokei. Nasema hesabu gharama. Vitu vya Mungu vina gharama zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, mimi kuna wengine wakaja, mtumishi niombee. Bwana anasema mimi ni nabii mkubwa. Niombee upako wa nabii mkubwa. Nikamwangalia. Ameuza vyote ulivyo navyo ndugu yangu. Huo nabii mkubwa ndio utakupata. Kweli ndani watu wana vipawa vikubwa sana, lakini utaishia tu kusema mimi ni mtumishi mkubwa. Ufikiri utumishi mkubwa unakujaga papu ghafla umekuwa mtumishi mkubwa. Lazima usote kama mchungaji Amani hapa. Alafu siku akitoboa unakuta gari zote zinaishia hapa. Haya pale kwa mchungaji Amani, kwa mchungaji Amani, pe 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 pe. Amewekeza. Bwana asifiwe. Sasa wengi wanataka vije kiulaini ulaini tu, vije tu kimteremko mteremko. Lazima ufike mahali ufanye maamuzi yasiyo ya mchezo, maamuzi ya kujitoa kwamba Mungu liwalo na liwe, tukutane huko mbele ya safari, nataka nikuone Bwana. Bwana asifiwe. Nataka nikuone. Mwambie tu Roho Mtakatifu, nifundishe mbinu za kujitoa, mbinu za kukutafuta wewe Bwana. Bwana asifiwe. Mungu anataka kututumia sana. Baraka za Mungu zipo, lakini je, unawekeza kiasi gani kwa Mungu? Na ndio maana Yesu hapa anasema kabisa, wanaotaka kuwa wanafunzi wangu ada ni kuuza vyote walivyo navyo, la sivyo huji kwenye shule hii. Ndio Yesu anasema, wewe endelea kujidekeza dekeza tu na huo usingizi, wewe endelea tu kujidekeza dekeza tu, lakini utabaki unapiga mark time. Mbinguni utaenda, sikukatalii, utaenda, lakini utasikitika sana. Kwamba hivi vyote hivi mimi ndio nilitakiwa niwe kwenye level hii. Kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana wengine tunaongeza bidii kwa bidii zote. Kila weekend natamani niwe kwenye kanisa fulani. Nikiendelea nawaambiaga wenzangu kwamba leo kanisa letu ni hili, leo kanisa letu ni hili, leo kanisa letu ni hili. Kuna kitu kinafanyika. Bwana asifiwe. Hapa ninapohubiri usiwaangalie watu hawa. Haya hivyo vyeusi vinavyonimulika hivi, kuna watu wanasikiliza. Tulikuwa kule Namanga nikakuta wanasema tulikuwa tunawafuatiliwa na watu zaidi ya 1000 na wanatufuatilia. Ni kwa nini? Wanaipokea hii injili. Ninapohubiri hapa wanapokea. Kwa hiyo tutafika kule yule alikuwa na tumikutano tudogo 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 tudogo. Mbingu zinajua wameingia wangapi katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Wangapi wamekutana na hii message imewatoa kutoka mahali ambapo walikuwa wameshikiliwa. Kwa hiyo ukikuta ninahubiri kitu hakikubaliki, usinikunjie sura. Kuna mtu kinambariki kwenye YouTube. Bwana asifiwe. Wewe cheka tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Kuna mambo ambayo yametufanya maisha yetu yawe pagala. Kuna mambo ambayo yametufanya tusifike vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Unakuta watu wengine wanakuja kuniambia, mtumishi, nimeota ndoto. Yaani umesimama kundi kubwa la watu unahubiri. Ndio usiendelee kuniumiza moyo. Ina maana unaniambiaje? Mtumishi, bado upo chini ya kiwango. Hicho sio kiwango chako.
Ana mtu mwingine ameota anahesabu manoti ya 10,000 10,000 kibao, hapo anasema jamani, hela nimeota nyingi. Hapo unaambiwa ndugu yangu, haya maisha sio ya kwako. Mwingine anasema naota naokota vishilingi shilingi tu. Wamekubania, wewe sio wa type hiyo. Anza kujifanyia check up. Kwa nini sizimiliki hizi? Kwa nini similiki hicho Mungu ulichonionyesha? Kwa nini bado sikifikii? Nimekwama wapi? Mungu ataanza kukufunulia kwamba kuna gharama za kutoa, kuna gharama za kufanya. Hizo gharama Mungu atakuelekeza. Natamani leo Mungu afungue macho yako ujue gharama ambazo unatakiwa kuzitoa. Tutaenda kuomba roho ya ufunuo.
Ni wewe Yehova,
Rima kopokosi ikamosa tanamas.
Ni mwabudu nani mimi kama si wewe?
Yes.
Ni mwabudu nani mimi kama si wewe?
Jesus.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova.
Ni mwabudu nani?
Ni mwabudu nani mimi
Kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova.
Tunaenda mbele za Bwana.